Nzuri sana, wanafanya kazi nzuri sana. Hii kazi sio rahisi hivyo, lakini kazi yoyote ambayo inahitaji inahusu ubunifu, sanaa na nini, huwa haikamiliki kwa asilimia 100. Kwa hiyo ili kufikia hayo huwa inataka uwazi tu, yaani kwamba kuna vitu vijulikane vinafanyika hivi, alafu ndio watu watakuwa wanaona wenyewe wanakosa hamna cha kulaumu. Ni kama ilivyokuwa kwenye michakato ya viwango vya FIFA kwa mfano, kupata zile ranking, kuna kanuni inafanyika pale, kila mtu anaona, hata ukipiga unapata bidii, hata kama ili nao, lakini kanuni ndio hiyo. So hoja yangu mimi iko kwenye kanuni, yani kwamba nini kinafanyika, unamtenganisha vipi Prince Dube na wale wengine? Kwa sababu sio swala Prince Dube kushinda. Mimi hoja yangu sio kwamba kanuni kashinda Nzengeli, hapana. Mimi sizungumzii yeyote angeweza kushinda, lakini kwa nini hayumo hapa katika wale watatu? Yaani wale waliopo wana nini ambacho wamekifanya ambacho Dube hajakifanya na kimemtoa? Najua kuna kanuni ipo, yaani cha msingi ile kanuni tu ikae wazi kwamba imetumia kanuni hii na hii, ndio maana huyu hayumo hapa, wao wameingia. Kwa sababu ukiuliza wale waliomo wanafanya nini, unaambiwa kwenye ligi Afrika wamefanya vibaya kushinda, wameshinda, wamefunga magoli mawili, wametoa kwenye mechi mbili, wametoa assist moja.
Angalia kabisa.
Hiyo vitu Dube anavyo. Sasa wao wana nini kingine ambacho Dube hana? Yaani ndio hicho kitu ambacho tunauliza kutaka kujua, kwa sababu hata ukiangalia umezungumza hapa kwenye kocha, makocha watatu ameshinda Gamondi, wa pili amewashinda Robertinho na kocha wa Geita na Morocco nadhani, lakini Morocco wameshinda mechi moja katoa sare moja katika mechi mbili. Kocha Azam kashinda mechi mbili, inakuwaje? Yaani hapo ndio unapata unashindwa kuelewa, unafahamu sijui, unaona hiyo kitu.
Ndio naiona hiyo zaka
Ndio hapo unapojiuliza kwamba iweje, yaani kuna nini ambacho mtu anatakiwa awe nacho ili astahili kuwa fadhila. Kocha bora wa mwezi, yaani kocha wa Azam, kwa mfano Azam katika mechi mbili, mechi mbili imeshinda zote, imefunga goli saba, hapo imeruhusu goli moja, imefunga goli saba.
Kabisa.
Alafu kocha mwingine ambaye kashinda mechi mbili, kashinda moja, katoa sare moja, kashinda moja moja bila, nyingine sare ila mechi mbili. Inakuwaje huyu wa goli saba anakuwa hayupo? Sio kushinda, mimi si kushinda. Hoja tu kwamba vigezo gani vinatumika kumtoa huyu na kuweka huyu? Yaani hicho ni kitu ambacho nauliza, ni mjadala ambao tujadiliane, sio kushutumu mtu, tujadiliane kwamba kuna swala la kujua, kwa sababu kuna siku inaweza kuamkia mwingine na tukaelewa kwamba mwingine kama yule siku ile let's say katika mchezaji bora angekuwa mchezaji bora Baleke, alafu wengine wanakuwa mabaki. Pia na wengine tujihoji kwa nini, yaani kuna kigezo gani? Kwa mfano Baleke nilitaja katika hizi mechi mbili, Baleke ana kadi ya njano, ndio kadi ya njano maana yake hana nidhamu, yaani kwenye nidhamu wao wanamsababisha mchezaji bora angekuwa na vigezo vyote hivyo.
Na
Ndio hivyo yaani tunadhani tusaidiane na nyinyi wa media na sisi ili kuuliza tupate majibu kwa ajili ya kesho na kesho kutwa na siku inayofuata, ili tusiwe na maswali mengine mengi baada ya hapo.